Pengine heshima ambayo ameipokea leo imetokana na mapito mengi sana ambayo ameyapata Mwijaku katika kipindi hiki ambacho alikuwa akifanya kazi hapa. Nikwambie tu Mwijaku, kama ulikuwa ufahamu, ana miaka 10 tu Dar es Salaam hapa, lakini ana ghorofa. Nikuulize mtazamaji, pengine wewe ambaye umekaa miaka mingi Dar es Salaam, wale ma downtown, watoto wa mjini, watu wetu wa Kinondoni pale, watoto wa mjini wale, mmekaa miaka mingi mjini, vipi? Nini kinatokea? Tunaweza tukajiuliza namna hiyo pia, lakini ni sehemu ya mafunzo ambayo tunayapata. Harmonize tayari anaingia getini na naona ameshuka tayari Harmonize kutoka kwenye gari yake, na naona tayari waandishi wa habari wanajaribu kupata picha hapa mbalimbali. Harmonize anajaribu kusalimiana na watu mbalimbali ambao wako hapa, lakini kikubwa ni mwenyeji wake. Mwenyeji wake naye pia Bwana Mwijaku anajaribu kumkaribisha karibu kabisa. Haya, haya jamani, haya heka heka, haya haya haya. Namuona pia Ibra wa Konde Gang ametangulia mbele, pamoja na management ya Konde Gang iko hapa. Watu mbalimbali pia wako hapa na Mwijaku anaendelea kusalimia. Hebu tujaribu tukusikia hiki ambacho kinaendelea hapa moja kwa moja kupitia matangazo haya.
Ndugu yangu hapa, naomba utulivu kidogo. Ndugu yangu, hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimejitafuta. Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye ukinisupport, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na tukasema kwa kauli yako ile basi na mimi ni kuombe uwe mgeni rasmi kwenye tukio langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na support. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakubali, naomba unikutanishe na Harmonize. Nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Konde Gang kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa.
Amin, inshallah.
Karibu sana.
Mimi nikupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu.
Nashukuru sana.
Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari mwanangu, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera, ushaelewa, lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, umeniinspire baba.
Kabisa. Nashukuru.
Umeniinspire.
Maneno mengi huleta fitna.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Athiri babu.
Tunakwenda kukata utepe moja kwa moja, mtazamaji wa ZamaradiTV, tayari Mwijaku, Harmonize, Konde Gang tuko hapa kwa ajili ya kukata utepe. Zoezi ndilo ambalo linakwenda kufanyika. Baada ya hapo, sebule la Mwijaku litakwenda kukaliwa tena, na sasa ni zamu ya Konde Gang.
Hapo sasa njia.
Na sasa ni zamu ya Konde Gang. Watu wanasema hala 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 na wewe, lakini zoezi sasa ni la ukataji wa utepe, na heshima amepewa bwana ndugu yetu Harmonize kutoka Konde Gang hapa.
Jamani,
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia kwa macho, natamani kile ambacho kinaendelea hapa kwa karibu.
wacha waingie, wacha waingie. Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, ukiwa kama swahiba wangu kabisa wa damu, ukiwa kama swahiba wangu wa damu kabisa, na mkasi hapa, kama swahiba wangu kabisa rasmi, nikiwa na mke wangu kipenzi, nikwambiaga naenda kupambana na ndugu yangu, basi aelewe. Kwa ndugu yangu, naomba tutahesabu kwa pamoja kuanzia 3 mpaka 1 kuweza kuizindua nyumba kwa pamoja. 3, 2, 1. Bismillah. Allahu Akbar. Tunapambana ndugu yangu. Tunapambana. Tunaingia hapa.
Utawavuruga.
Baba, tutakuwa tunakuja kwenye kasri.
Bwana, naomba upige nao story dakika moja tu, mbili.
Nimekuelewa, sija.
Acha upole. Hapa na ongea nao cha kidogo tu kuni chochote.
Zamaradi, acha tufanye tu.
Eh.